Prophecy Audiovisual TV, negenire buna nigo ogendete gotwara chingaki chire chingiya. Na rituko ria rero korwa ase emesa y'amang'ana amayia nigo togokomanya buna omwana omoke bwe emetienyi etano ebere oyio onyara koba gakoibwa ime y'omochie obosongo korwa ase chinyomba chia kebara echimo ime y'omochie obosongo echio omokori ebiashara Steve Arika nigo abete kagotoka ase enka eyemo ime y'ecounty ya Nyamira. Aya nyuma yo omonto oyomo konyora ekurata eyio na komanyia abanyanyimbo ase goikera bono iga omosubati oyio onyara koba gagoikerania ekebe ekio atangire ase amaboko y'abanyanyimbo ime y'egetaseni kia abanyanyimbo gia Kisii Central ekero obotuki bogenderete naboigo achie koba gagoikigwa ase ekegambero. Ase ayio amo nayande amange genderera gosubscribe ase channel yaito ya Prophecy Audiovisual TV erinde bwenyorere amang'ana amayia naboigo nemeroberi ende emenge. Rieta riane Laban Momanyi.
Wapenzi watazamaji, nataka tuwashukuru sana kwa usaidizi wenu kwamba mtoto ambaye tulikuwa tunatafuta siku ya jana tulipomweka katika runinga na tumeweza kupata usaidizi akaweza kupatikana. Ni vizuri kwamba wakati tumeweka ripoti pia tuwajulishe kwamba yale ambayo tulikuwa tunafanya tumefanikiwa, na tuko na Corporal Linet hapa ambaye alikuwa anatusaidia kwa upande wa uchunguzi na akasaidia yule mama kuandikisha statement, kusaidia tuone kama mtoto amepatikana. Linet, habari ya jioni.
Salama.
Ya mtoto amepatikana.
Yes, mtoto ashapatikana na tunashukuru Mungu.
Ilikuwaje? Ilikuwaje mtoto amepatikana wapi?
Sasa ilikuwa usiku kitu around saa 4 nilipata simu kutoka kwa Mheshimiwa Steve Arika akiniarifu kuwa kuna mtu amempigia simu from Nyamira akimwambia kuwa kuna mtu amepatikana na mtoto na wanaona picha ya ile ilionekana kwa runinga huenda ikawa ni yeye.
Yes. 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 Okay.
So aweza kupiga taarifa kutoka kwa kwenda huko police station ya Nyamira.
Aha.
Na askari waliweza kuelekea pale kwa ile nyumba ya yule mwanamke na wakaweza kushika yeye wakapeleka station.
Aha. Okay, mwanamke amepatikana kama ako nyumbani kwake.
So alikuwa nyumbani kwake mahali ameoleka sasa.
Okay. Aha. Kwa majina anaitwa?
Eh,
Hujui. Alafu okay, sawa.
siwezi kumbuka jina. Yeah.
Ni wapi? Ni wapi hasa mtoto amepatikana? Hapo hujui. Haya, sawa.
Hapo hapo sasa pia sijui, but it's Nyamira.
Okay, na ni kwa nini I think tangia asubuhi imekuwa pamoja na ameweza kuelezea sababu hasa ambazo zimemfanya akawa kwamba amemuiba yule mtoto. Yeye anasema nini?
Okay, tuliambatana kutoka hapa na askari wetu wa national government tukaelekea pale Nyamira.
Yes. Aha.
Vile tufika huko Nyamira tuliweza kuongea na askari wa pale, wakaturuhusu tukaingia mahali alikuwa amelala, tukaangalia yenyewe tuliona ni yule mama na mtoto ni yule yule.
Aha. Okay. Aha. Okay.
So tulimaliza all the process, tukamtoa nje.
Yeah. Aha.
Sasa wakati tulianza kuminterrogate, yeye alisema mtoto alimfurahisha na akaenda tu na yeye.
Aha. Aha. Hivyo.
Hivyo tu.
Okay.
Yeah.
Kuna habari ambazo wengi wanasema kwamba alikuwa na mtoto akafa, sijui akafukuzwa. Kuna mambo mengi hapo. Ni mambo ya ukweli ama?
Hapo sasa hiyo story bado kuna kisungumkuti cause hajasema hajaiweka vizuri.
Aha, haijaeleweka vizuri. Okay.
Alikuwa amesema alikuwa mtoto alijifungua mtoto mwezi wa 9 last year na hata familia yake up to now hawajaona huyo mtoto.
Yes. Okay.
Na yeye kwake anasema eti mtoto alikufa akaenda akazika kwao.
Aha.
But madada zake waisha kufika station, tumewauliza wamesema hawajaiona huyo mtoto.
Yeah. Okay.
So up to now hatujapata ukweli kwa mtoto yuko wapi, huyo mtoto wake.
Okay. Huenda ikawa kwamba anafanya biashara ya kuiba watoto na kuuza ama inakuwaje?
Tumeshuku hiyo. Huenda ikawa ameanza biashara ya kuuza watoto.
Okay. Aha. Okay.
But sasa vile ako kwa mikono ya serikali tutapata ukweli.
Aha. Okay.
Yeah.
Haya, hiyo hiyo jana tumepata simu nyingine toka Nairobi kwamba kuna mtoto mwingine ambaye ako mahali Nairobi, sijui kama umepata habari kama hiyo.
Pia mimi nilisikia simu ilikuja nikapigiwa, tulikuwa tumesuspect huenda ikawa ni wetu tulikuwa tunatafuta, but later on tukaambiwa tena huyu wa Nyamira amepatikana.
Yes. Aha. Okay.
So kuna kesi tena huko Nairobi kwa kuna mtoto pia amepotea huko.
Okay.
Yeah.
Basi nashukuru sana kwa kutusaidia na kwa kusaidia pia yule mama kupata haki ya kumpata mtoto wake. Wacha Mungu akubariki. Jambo moja hasa wakati ambapo namaliza, nataka kwamba unatoa jambo moja lile ambalo la kwa general na maoni kwa watu wetu ambao hasa ambao wako na watoto wadogo, kwa maana mambo kama haya yakianza kujitokeza katika kaunti yetu ya Kisii, huenda kawa kwamba kuna visa vingine kama hivyo ambavyo vitakuja kutokea.
Jambo la mwisho mimi naweza shukuru wale wana kijiji ama wale walio wananchi ambao walisaidia kupeana ujumbe kuwa wameona huyu mama na mtoto, tumesaidia huyu mama ameenda na mtoto wake.
Yes. Yeah. Aha.
Na so sasa wamama tukitembea wakati huu tukiwa na watoto, tafadhali angalia yule mtu unapea mtoto.
Aha. Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Asante. Basi naelekea moja kwa moja mpaka kule ambako mama amefungiwa hapa katika mji wetu wa Kisii, nione kama nitapata mama haswa atueleze kwamba mambo kama haya yalianza lini na sababu haswa ya yeye mwenyewe kuiba mtoto ni gani. Linet, tuonane wakati mwingine.
Thank you.
Na ukiwa mambo kama haya kama yametokea, sisi kama wana Professor Official tupigie simu ili.
Nire mogendererete korigereria emeroberio yaito ime ya Mwamogusii TV, please subscribe, like na comment. Inche bakondoka Dion Warwick, tonyorane ase emeroberio ekobwatia.
Tegerera amang'ana amaya buna gwateka kwa Prophecy Out Official TV ando Mwamogusii TV.
Subscribe.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko ochanga.
Buna bweanchete.
Konya oyo omino.
Ere karoche.
Chi, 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye. Burning Gospel, oyo nomoroberio bw'enchiri egosamba. Umera nanche Pro Dennis Onyamo kera rituko ria Jumamosi nkoretere emeroberio ende enka buna eye. Subscribe ase channel yaito ya Prophecy Audiovisual TV erinde onyare kwenyorera emeroberio ere morero morero y'enchiri. Ando Mwamogusii TV.